Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza. Mmependeza sana, tujipigie makofi mengi tafadhali. Mimi nashangaa asubuhi nimeamka pale, sikujua kama Ridhiwani anakuja huku, akaniambia baba, piga kiafrika Afrika. Ningekuwa sasa nimekuja na masuti kama haya, basi tafikiri nakwenda Marekani. Lakini nataka nizungumze tu kuhusiana na swala zima ya utalii ya nchi yetu. Nchi yetu ni nchi bora na nchi ambayo ina vivutio vya kila aina. Tunapokuwa kwa nje huko, ananiambia kwamba mheshimiwa, tunakumbuka ulikuwa rais, unazungumziaje masuala haya? Na kwa sababu mimi sina nongwa, huwa nayazungumza effective kwa kugusa masuala ya nchi na maendeleo. Yanasaidia kutupa fedha za kigeni tunapozungumza yale ambayo yapo ndani ya nchi. Tukizungumza kuhusiana na Tanzanite, juzi juzi nikaingia swala la korosho, nafikiri nafahamu hilo, sio la kuzungumza. Lakini vile vile tunazungumzia masuala ya utalii. Leo hii tunajua kabisa kwamba kuna masuala ya utalii, watu watakiwa waende wakatembee, warudi, wafanye nini. Lakini hata hapo tu Morogoro kwao ni Nongwa. Jamani, wahenga wanasema mcheza kwao hutunzwa. Na siku zote embe huwa lidondoki mbali na mti. Basi twende tukaangalie utalii wetu uko vipi. Namshukuru Mkenya huyu, ukifika kule mwambie rais kwamba nilipofika huko wamenisema. Kwa wakati fulani tunapata mkanganyiko, mara mlima Kilimanjaro upo sijui Kenya, mara sijui uko wapi, mara uko wapi. Mlima Kilimanjaro upo Tanzania, na ulielewe hilo. Kwa hiyo tunashukuru kuja hapa na kuweza kuzungumza hayo. Kwa kusema hayo, sisi tumeshamaliza muda wetu, na tukifika maeneo kama haya tukizungumza sana tutaanza kuulizwa, mzee vipi, mbona unaongea sana, au unataka kurudi tena? Nawashukuru wa Tanzania, tuendelee kupromote nchi yetu kwa vigezo bora ambavyo vitaendeleza taifa letu. Asanteni.